Baada ya kufuzu robo fainali klabu bingwa Afrika, akili na mawazo yote ya klabu ya Simba na mashabiki wake ni kuweka rekodi mpya, rekodi ya kufika nusu fainali. Hii itakuwa rekodi bab kubwa kwa sababu katika misimu mitano aliyotinga robo fainali katika michuano ya kimataifa hawajawahi fanikiwa kufika nusu fainali. Maana yake mara zote robo huwa ndio mwisho wao. Machi 13 tunatarajia kuona draw ya robo fainali. Hapo ndipo tutajua Simba atakutana na nani na je, huyo atakayekutana naye ana makali gani? Leo nipo hapa kukuonyesha mpinzani wa Simba mwenye nafuu. Simba endapo kama atapangiwa mpinzani huyo, basi atakuwa na uhakika mkubwa wa kufuzu nusu fainali. Je, ni mpinzani gani huyo? Kumbuka hapa nitatumia vigezo vitatu kujua ubora wa mpinzani. Kwanza, takwimu zake katika mechi za makundi alizocheza, lakini pili, staili yake ya uchezaji, yaani falsafa ya timu kiuchezaji inawezaje kuwa ngumu au nyepesi kwa Simba, na mwisho ni aina ya kundi alilotoka mpinzani. Je, alikutana na timu za aina gani? Muunganiko wa vigezo hivi vitatu vitatupa majibu ni nani mpinzani wa kumfikisha Simba nusu fainali. Tumedhaminiwa na Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa jamaa ndio mabingwa wa tiba asilia kwa magonjwa yote sugu. Kwa yeye ambaye unasumbuliwa na ugonjwa wote ambao kwako huenda ni sugu, basi Pellegrino Sanitarium Clinic ndio suluhisho lako. Watafute leo. Twende hivi.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume, na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Je, Simba kukutana na nani? Kanuni za CAF juu ya mashindano ya klabu bingwa Afrika zinasema kuwa katika kundi, kinara na yule anayeshika nafasi ya pili ndio wanaofuzu kwenda robo fainali. Katika draw ya robo fainali, timu mbili kutoka kundi moja haziwezi kukutana. Hapa maana yake Simba hawezi kukutana na ASEC Mimosas kwa sababu wametoka kundi moja. Sheria zinaendelea kusema, hasa katika kipengele namba 23, vinara wa makundi yote manne watakutana na wanaoshika nafasi za pili. Maana yake Simba kwa kuwa ameshika nafasi ya pili kundi B, basi anaweza kukutana na aliyeshika nafasi ya kwanza kundi A, kundi C na kundi D. Maana yake wapinzani wa Simba ni mmoja kati ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Petro de Luanda ya Angola na Al Ahly ya Misri. Katika mechi hizi kanuni zinasema timu iliyoshika nafasi ya pili mechi yake ya kwanza itaanzia nyumbani. Maana yake Simba wataanzia kwa Mkapa kabla ya kumalizia ugenini. Je, yupi ni mpinzani mwenye afadhali? Twende ni kuonyesha ubora na udhaifu wa kila mpinzani wa Simba. Kumbuka, nazingatia takwimu, kundi mpinzani alikotoka na aina ya uchezaji wa timu husika, yani falsafa. Mwishoni nitakwambia ni nani Simba akikutana naye basi uhakika wa nusu fainali utakuwepo kwa asilimia nyingi. 1. Mamelodi Sundowns. Kutoka kundi A, hawa ni Masandawana Mamelodi Sundowns. Katika kampeni za kufikia robo fainali wameweka kambani goli 7 na kuruhusu goli 1 pekee kutikisa nyavu zao. Kutoka kundi lenye wababe kama Pyramids, TP Mazembe na North Bow, Mamelodi wamefanikiwa kushinda mechi 4, kutoa sare 1 na kufungwa mechi 1 pekee. Siri ya Mamelodi kuwa timu tishio barani Afrika kwa sasa ni kudumu katika falsafa moja kwa muda mrefu. Hii ndiyo sababu ya ubora wa Soka lao kwa kila mechi bila kujali ni dhidi ya nani. Kwa sasa mihimili ya Mamelodi ipo katika safu yake ya ulinzi, mabeki wa kati na pembeni, bila kusahau eneo la kiungo. Kiungo cha Mamelodi chini ya Teboho Mokoena, Marcelo Allende, Thapelo Morena, Gaston Sirino, bila kumsahau Themba Zwane. Mabeki kama Mosa Lebusa, Grant Kekana na Khuliso Mudau wamekuwa mihimili muhimu sana kwa timu. Ubora wa maeneo haya mawili yanawafanya washambuliaji kama Peter Shalulile na Lucas Ribeiro kuwa bora zaidi, yaani kumalizia kazi ngumu iliyokwisha fanywa na wengine. Takwimu zinaonyesha Mamelodi wana wastani wa kufunga goli 1.2 kila mechi. Wana asilimia 11 za kubadili mashuti yao kuwa magoli. Mamelodi wanafunga magoli wakiwa ndani ya box na nje ya box. Kwenye mashuti 42 ya ndani ya box wamefunga goli 4. Kwenye mashuti 20 nje ya box wamefunga magoli 3. Mamelodi wamefunga goli moja la kichwa na goli moja kwa mpira wa kutenga, yaani free kick. Hii inakuonyesha ni kwa jinsi gani Masandawana wamebalance. Wanaweza kukufunga kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo kushambulia kwa kushtukiza kama ambavyo wamefanya mara 4 katika mechi 6. Mamelodi the Brazilians wana wastani wa asilimia 65.2 za umiliki wa mpira. Katika timu vinara wa makundi, Mamelodi ndiyo timu yenye wastani mzuri zaidi wa ball possession. Huyu maana yake ukikutana naye usitarajie kumzidi umiliki wa mpira. Si hivyo tu, wana wastani wa asilimia 86.3 za usahihi wa pasi zao uwanjani. Hii inakuonyesha kile nilichokuambia hapo awali kuwa Mamelodi wameishi na falsafa moja ya kiuchezaji kwa muda mrefu kiasi cha kuwa mashuhuri kwenye hilo. Mamelodi wana wastani wa kutengeneza nafasi 1.8 kila mechi. Wana wastani wa kupiga mashuti 10.3 kila mechi. Kati ya mashuti hayo wana wastani wa 5.2 ya mashuti ya kulenga lango. Je, udhaifu wao ni upi? Mamelodi sio wazuri sana kwenye krosi, licha ya kuwa na beki kama Khuliso Mudau, lakini bado wako chini katika eneo hilo. Takwimu zinaonyesha wana asilimia 25 za usahihi wa krosi zao, yaani kwenye mechi 6 wamepiga krosi sahihi 18 pekee kati ya krosi 72. 2. Petro de Luanda. Hawa ndio ndugu zao akina Diagosto kama unawakumbuka vizuri. Petro de Luanda ni moja kati ya timu kubwa barani Afrika kutokea nchini Angola. Msimu huu wa klabu bingwa Afrika, Petro imeongoza kundi C dhidi ya Esperance de Tunis, Al Hilal na Etoile du Sahel. Petro de Luanda katika mechi 6 za kundi C ameshinda mechi 3 na kutoa sare 3. Akiwa nyumbani ameshinda mechi 2 na kutoa sare 1. Akiwa ugenini amepata sare 2 na kushinda mechi 1. Katika mechi zote Petro amefunga magoli 5. Rekodi yake ya kipekee ni kwamba hajaruhusu nyavu zake kutikiswa. Hii ni moja kati ya timu zinazocheza soka mchanganyiko, kwa maana nguvu na umiliki wa mpira. Takwimu zinaonyesha Petro de Luanda wana wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 60 kila mechi. Takwimu zinaonyesha kati ya mashuti 39 waliopiga ndani ya boksi la mpinzani wamefunga goli hizo 5. Petro de Luanda hawakufunga goli hata moja nje ya boksi licha ya kupiga mashuti 25. Petro de Luanda ni wazuri wa kushambulia pembeni mwa uwanja, wazuri wa kupiga krosi, kwani wana wastani wa kupiga krosi sahihi 32 kila mechi. Hii inathibitishwa na goli 2 walizofunga kwa njia ya vichwa. Ukiachana na hayo, Petro de Luanda ni wazuri kwenye mipira ya kugombania hewani na ardhini. Wana nguvu za kupambana, wana asilimia 51.5 za kushinda bato ya mipira ya kugombania. Petro de Luanda ni watulivu wakiwa katika ukanda wao na ukanda wa mpinzani. Utulivu wao hupunguza makosa mengi yanayoweza kupelekea kufungwa. Takwimu zinaonyesha Petro de Luanda wana usahihi wa mambo yao uwanjani kwa asilimia 82.1. Sio hivyo tu, Petro de Luanda wanaweza kupiga counter attacks. Takwimu zinaonyesha katika mechi 6 wamefanya mashambulizi ya kushtukiza mara 3. Kumbuka Simba wamefanya mara moja pekee. Je, upi ni udhaifu wa Petro de Luanda? Kwanza, hawa jamaa sio watengenezaji wazuri wa nafasi za kufunga. Takwimu zinaonyesha katika mechi 6 wana wastani wa kutengeneza nafasi 0.8 kwa kila mechi. Kitakwimu, Petro de Luanda kazidiwa na timu kibao. Yanga wana wastani wa kutengeneza nafasi 1.8, Simba wana 2.7, ASEC Mimosas wana 2.2, Mamelodi wana 1.8, huku Al Ahly wana wastani wa kutengeneza nafasi 3 kila mechi. Lakini pia kwa kupima nafasi wanazopata za kushuti langoni kwa mpinzani, Petro de Luanda wana asilimia 8 pekee za kubadili nafasi kuwa goli. Kiufupi, conversion rate yao bado sio ya kutisha sana. 3. Al Ahly.
Kutoka kundi D, hawa ni Mafarao wa Misri. Ni moja kati ya timu ngumu sana unapokutana nazo. Kwenye msimu huu Al Ahly katika hatua ya makundi wamefunga goli 6 pekee. Goli 3 wamezifunga kwa njia ya vichwa. Al Ahly licha ya kuonekana kuanza kinyonge msimu huu, lakini wanaimarika kwa kasi kubwa sana. Tumeona mechi za mwishoni wamekuwa mwiba mkali. Wamekuwa bora kwenye usahihi wa mambo yao kwa asilimia 83.8. Wako vizuri kwenye counter attacks, kasi ya viungo wake kama Percy Tau, Hussein El Shahat, Emam Ashour na Reda Slim wamewezesha kufanya counter attacks 5 na hata kuifanya timu kuwa ya pili baada ya Yanga yenye counter attacks 6. No doubt Al Ahly wana kikosi kizuri, wana uzoefu unaowawezesha kujua namna ya kupita kila kikwazo, lakini kubwa zaidi hawa jamaa damu yao ni klabu bingwa Afrika. Yaani hata wawe zolful hali, lakini likija swala la klabu bingwa basi utaona wakifanya kila liwezekanalo. Je, ni nani mpinzani mzuri kwa Simba? Kwa jinsi nilivyozichunguza timu hizi, timu ya kwanza ya kuhakikishia Simba ahueni ya kutinga nusu fainali ni Petro de Luanda. Timu ya pili wanayoweza japo kupapatuana ni Al Ahly, na timu ya mwisho ni Mamelodi Sundowns, Masandawana the Brazilians. Hapa maana yake Simba wakikutana na Mamelodi watakuwa underdog automatic, kazi itakuwa ngumu zaidi. Simba akipangwa na Al Ahly mechi itakuwa 50-50. Timu hizi mbili zinajuana na uzuri ni kwamba kila moja huwa inapata matokeo kwake, lakini pia inaweza kupata japo goli ugenini. Simba akipangwa na Petro de Luanda, imani ya kutinga nusu fainali itakuwa kubwa. Timu hizi ni daraja moja kiuchezaji. Niambie, unaonaje? Simba ikutane na nani ili kufuzu nusu fainali? Kumbuka hapa tunapambana na ile kauli ya kufa kiume, ile kauli ya mwaka robo na kauli zingine za kuonyesha mwisho wa Simba kila siku. Kama hujasubscribe, huu ndio utakuwa uchambuzi wako wa mwisho kuona kutoka kwetu. Ili kupata chambuzi zingine hakikisha una subscribe.